Ushiriki wa wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi unazidi kuimarika siku hadi siku. Hiyo ni kwa sababu hivi sasa wanawake wamehamasika katika masuala ya uongozi. Kuhamasika kwao kumechangiwa na uwepo wa miradi mbalimbali ambayo inawawezesha kujiamini na kuwa viongozi bora. Mfano mzuri miongoni mwa mradi ambao umewawezesha wanawake katika kuimarika na uongozi ni mradi unaotambulika kwa jina la SWIL, yani Strengthen Women in Leadership. Hivyo, kwa niaba ya Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, ambao ni miongoni mwa washiriki katika mradi huo, na kukaribisha katika makala ambayo itajikita kuzungumzia juu ya mradi huo pamoja na hatua zilizochukuliwa na jumuiya hiyo katika utekelezaji wa mradi huo. Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Nusra Shaban. Strengthen Women in Leadership SWIL ni mradi wa miaka 4 kwa kuanzia mwaka wa 2020 mpaka mwaka wa 2023 ukiwa chini ya ubalozi wa Norway na umejikita kwa wilaya zote visiwani Zanzibar. Mradi huo umekuja na malengo mbalimbali kama vile kuwawezesha wananchi 6,000 hasa wanawake kupitia taasisi zisizo za kiserikali ambazo zimekuwa mstari wa mbele katika kuchukua hatua mbalimbali za uongozi na demokrasia kwa mwanamke kama vile ZAFELA, TAMWA na PEGAO kama wanavyosema wakurugenzi kutoka taasisi hizo.
ZAFELA imekuwa inatekeleza mradi wa kumwezesha mwanamke katika masuala ya uongozi na demokrasia ambao kwa kifupi tunaita SWIL, ni Strengthen Women in Leadership. Mradi ambao ni mradi wa miaka 4 na sasa tayari tumeshamaliza miaka 2, tunaingia katika miaka 2 ya mwisho. Lengo la mradi ni kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nafasi za uongozi katika sehemu mbalimbali, lakini si uongozi tu, lakini uwe uongozi wa kidemokrasia. Na ili uwe uongozi wa kidemokrasia, na maana lazima tupitie zile hatua za kidemokrasia katika kuwachagua wanawake na watu wengine.
Na kwa ujumla mradi wetu ulikuwa na target ya kufikia wanawake 6,000 ikiwa ni ambapo mradi huu utasimama kwa muda wa miaka 4 kutoka 2020 mpaka 2025. Na kwa kipindi hicho hadi sasa tumeshafikia watu kwa jumla 3222, ambapo hawa ni wanawake na wanaume. Miongoni mwao wanawake ni 1971 na wanaume ni 1251. Watu hawa wamefikiwa kwa kufanya mikutano na midahalo tofauti kupitia hawa wahamasisha jamii wetu walioko katika kila wilaya. Yaani kila wilaya yetu ya wilaya Chake, wilaya Mkoani, wilaya Wete na wilaya Micheweni tunahamasisha jamii kumi kumi ambao hawa tunaita kama Citizen Brigade, ambao wao wanaenda katika jamii moja kwa moja ili kuona changamoto ambazo zinazowakwaza pia na kuibua zile changamoto na mafanikio ambayo yanapatikana katika jamii hizo.
Kuna wanawake ambao wanaweza kugombea, wanafanya kazi kubwa, lakini wanaogopa kwenye mambo ya kuingia kwenye uongozi. Wanasema rijalu kawamuna, mwanamume ni kiongozi wa wanawake, kwa hiyo sisi hatuwezi. Kwa hiyo pia anaogopa, anasema mimi nitaweza kweli? Haya mambo hayo si nafasi za wanaume hizo la. Kwa hiyo huu mradi unaweza kuambia utaweza, na wewe tutakuona sifa unazo. Na hiyo imeshatokezea sana huko nyuma. Tunakumbuka kuna baadhi hata wawakilishi wamekuwa na wabunge wamekuwa na madiwani wamekuwa. Ni kutokana na hivyo kwamba unamwambia kwamba hapana, unaweza we, na kweli anaweza na anafanikisha.
Katika kuimarisha na kulinda haki za kidemokrasia na kisiasa kwa mwanamke, ZAFELA imewashirikisha wadau muhimu wakiwemo viongozi wakuu wa vyama tofauti vya siasa kwa kukaa nao kwa pamoja na kuzungumzia juu ya katiba zao. Je, kwa kiasi gani nafasi ya mwanamke katika siasa inavyozingatiwa?
Tunaamini katika kuwawezesha wanawake Chadema, na tumekuwa na mipango mingi mahususi inayowalenga wanawake ndani ya chama chetu. Tumekuwa na mipango mingi sana mahususi inayowalenga ya kuwajengea uwezo na ya kuwafanya wajitambue na kwamba wanaweza, wasisubiri nafasi tu labda za kuteuliwa, kwamba sasa labda kuna nafasi hii ateuliwe, kuna nafasi hii ateuliwe. Hapana.
Ndani ya chaguzi Wanawake 9 wameweza kusimama kwenye majimbo na kuwashinda wanaume na kuweza kurudi na kuwa wagombea katika nafasi za uwakilishi, ubunge, acha nafasi za udiwani. Sisi tunao wenye viti wa majimbo wanawake, tuna wenye viti wa mikoa chama ambao ni wanawake wenye kuongoza nafasi hiyo. Kwa hivyo ndani ya chama tuna nafasi nzuri ya kuwa promote wanawake.
Tumespecify hasa kwamba katika wajumbe 20 wanaokwenda mkutano mkuu, basi kiasi fulani wawe wanawake, kwa sababu vinginevyo wanawake wasipate hata mmoja. Sasa ukiweka hasa kwamba wanawake wawe kiasi fulani, wasipungue hawa, hiyo ni involvement. Hata baraza kuu hivyo hivyo. Kwa hivyo kila mahali sisi, kila mahali. Na wakati mmoja tulikuwa na kurugenzi, wanawake walikuwa sawa na wanaume kwa vile ambavyo tuliseti ile sera zetu.
Pamoja na hatua hizo, kuna changamoto mbalimbali ambazo zinatokea kwa wanawake katika kuwania nafasi za uongozi kupitia nyanja ya kisiasa kama baadhi ya viongozi hao wanavyosema.
Ukitaka watu waliokuwa wana uwezo wa elimu wachache, kina mama ni wachache, hata humu kwenye chama chetu ni wachache, lakini wanawake ndo wenye hamasa kubwa, ndo wanaotusukuma. Mkutano wa hadhara, wewe peleleza mkutano wowote, ukiutizama kule kwenye watu walokaa utakuta kundi la kina mama wengi. Lakini ukimtaka mwanamke sasa, njoo tukupe wadhifa, unaanza chumba cha 12, chumba cha 14, mmoja huyu ndo ana digrii.
Tunaweka vigezo katika kupitisha wagombea, inakwenda uwezo, pengine hizo kura za maoni zipo kukubalika, lakini kuna mwanamke na mlemavu.
Mwanamke apate nafasi ya kufanya kampeni, kwa sababu wako waliodhalilishwa. Atajitokezaje?
Unampandisha anakuwa moga, kila unampandisha anakuwa kama mtu mimi naogopa, mimi naogopa. Sasa ile kuwa ni hofu na uoga yale. Kwa hiyo lazima tufundishane katika ujasiri. Na mwanamke katika chama tunapokuwa tunakumbana na mambo mengi. Ukitaka kujua jina la Nadhira alipokuwa mtoto, wewe ingia katika hizi chaguzi, basi utalijua jina langu mimi nani nilikuwa mtoto. Lakini tunakuwa tunashushwa hadhi. Sasa wanawake wanakuwa wanauoga, ile anahisi mimi nikisimama hapa mimi nitakuwa majina mengi katika chama. Lakini mimi unakuwa siangalii jina gani, mimi naangalia nafasi gani ya mwanamke na vipi chama changu ambacho kimenishusha. Kwa hiyo mwanamke tunakumbana majina yote mabaya.
Mbali ya changamoto hizo, bali pia katika jamii kuna changamoto nyingi tu ambazo zimejificha, na kama zitaendelea kutatuliwa basi itakuwa ni miongoni mwa njia bora ya kuendelea kuwahamasisha wanawake na masuala ya uongozi. Mfano, tatizo la maji na ukosefu wa elimu kwa wanawake kama baadhi ya wahamasishaji jamii kupitia ZAFELA wanavyosema.
Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakwaza wanawake kugombania nafasi za uongozi, ikiwemo swala zima la kifedha, ikiwemo swala zima la changamoto za kijamii, mfano kukosekana kwa maji, kukosa uhuru, kutokujiamini na masuala mengine. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini maji iwe ni chanzo cha wanawake kutokugombania nafasi za uongozi? Maji inakuwa ni chanzo kikubwa cha wanawake kutokugombania nafasi za uongozi. Mfano ama ikiwemo, unakuta mwanamke hana ile motivation ya kufuatilia habari yanayohusiana na masuala ya uongozi ama ya kupata habari. Muda wote anawaza, hey, mimi nyumbani kwangu hakuna maji, watoto wangu wanakunywa nini, napikia nini, nasafishia ndani nini, napigia deki nyingi. Kwa hiyo inakuwa akili ya yule mama muda wote inakuwa inawaza kwenye maji na anakuwa na struggle sana katika kufuatilia masuala ya maji ya kuweka huduma nyumbani.
Changamoto ni nyingi ambazo tumekumbana nazo na ametueleza wenyewe kama wanawake, pia tumezipokea kama jamii, ikiwemo masuala ya kiuchumi, masuala ya rushwa, masuala ya kujiamini, masuala ya elimu na mambo mengine mengi ambayo wameeleza katika mikutano hiyo ya kijamii, na tumekuwa tukiyafanyia kazi hayo kuyatatua ili tupate urahisi kwa mwanamke kuweza kuwa kiongozi na kuwa kiongozi imara.
Kuna changamoto ya masuala ya mila na desturi. Changamoto hii inawakumba wanawake wa Zanzibari haswa Kuto kushiriki vyema au vizuri katika masuala ya uongozi, demokrasia na jamii. Kama vile tunavyoelewa kwamba jamii yetu ya Zanzibar inaongozwa haswa katika masuala ya kidini, dini ya Kiislamu, lakini pia hata mila na desturi zetu hazimruhusu sana mwanamke kuweza kushiriki sana au kujitokeza mbele zaidi kwenye masuala ya kijamii.
Ni ukweli usiopingika kuwa kila mtu kwa nafasi yake alionayo ana uwezo wa kutatua changamoto ambazo ni kikwazo kwa mwanamke katika kuwania nafasi za uongozi. Kwa mfano, Salum Mwalimu ambaye ni katibu mkuu wa Chadema anaelezea juhudi zake katika kuhakikisha mwanamke anaendelea kushika nyadhifa mbalimbali za kisiasa.
Napounda secretariat lazima nihakikishe kuna mwanamke. Kwa sababu hiyo sasa inakuwa ndani ya uwezo wangu mimi kama mtendaji mkuu. Kwa hiyo lazima niwe na mwanamke kwenye secretariat. Lakini pia pale popote ninapopata nafasi ya kuweza kumjengea mwanamke uwezo, hawa unaowaona tuliwajengea uwezo. Wengine niliwashawishi mimi binafsi kwamba unaweza gombea, unaweza jiandae, unaweza nenda, njoo kwangu, kama kuna jambo lolote njoo nikushauri. Sasa uwezi ukaenda ukasema sasa na wanaume wote na waondoa nampitisha huyu. Hiyo siwezi kufanya kwa sababu bado siamini katika kuwapendelea, kwa sababu kuna tofauti ya kumjengea uwezo aweze kumudu na kuna suala la kumpendelea. Sasa mimi siamini katika kumpendelea, kwa sababu kwanza ukimpendelea itakwenda nje pia na value zangu mimi ambaye ninaamini katika haki na usawa.
Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA imejitahidi kutatua changamoto mbalimbali za wanawake hasa kupitia wahamasishaji jamii ili kuhakikisha wanawake wanafikia malengo yao, kwani kwa kupitia mradi huo ZAFELA imeweza kufanya mambo mbalimbali kama vile mafunzo ya kuwawezesha wahamasishaji, mikutano na wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya, mikutano ya uhamasishaji kwenye shehia na hata kufuatilia changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwa wanawake ambazo ni kikwazo katika kumuimarisha mwanamke na uongozi.
Swala la maji limetokea katika wilaya tofauti tofauti za hapa Unguja. Wilaya Magharibi A imetokea, wilaya Magharibi B imetokea na wilaya ya Mjini na pia imetokea swala la maji. Lakini je, ni njia zipi ambazo tumezifanya katika kutatua hili tatizo? Tumemfuata sheha wa shehia husika, tumezungumza naye kuhusiana na swala hili ili atupe utaratibu wake yeye kwenye kufuatilia hili swala la maji kwenye shehia yake limefikia wapi. Tumetoka kwa sheha, tumekuja kwenye wilaya, tukazungumza na katibu tawala wa wilaya, tukazungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya hizi changamoto. Je, linajulikana kwenye wilaya yake kama kwenye baadhi ya shehia za wilaya yake zina shida za maji ambayo inakuwa ni kikwazo kwenye masuala ya wanawake kufuatilia haya mambo ya uongozi. Na baada ya hapo tukapata ruhusa, tukafuatilia, tukaandika barua ambazo zimepelekwa ZAWA bila shaka, na kwa sasa pia zipo zimefanywa kazi na kuna baadhi ya maeneo tayari maji yanapatikana.
Tumefanya tunasema ni capacity building kwa watu ambao wanaonyesha nia ya kuwa viongozi, na pia tumeonyesha njia baadhi ya watu ambao wana maswali vichwani mwao, kitu gani afanye ili aweze kuwa kiongozi.
Tunachofanya sisi, kwanza tunatoa mafunzo, na mafunzo haya yapo katika ngazi ya shehia, lakini pia yapo katika ngazi ya wilaya tofauti. Kwa hiyo tunatoa mafunzo ya uongozi, jinsi gani ya kuwa kiongozi bora, jinsi gani ya kuweza kushiriki au kushirikishwa katika masuala ya uongozi, lakini pia jinsi gani ya kuweza kutoa au kupeleka ujumbe unaohusika katika jamii yako. Lakini jambo jingine ni kwamba tunawahamasisha wanawake kushiriki kwa kuletea mifano ya wanawake ambao waliweza kushiriki kwenye masuala ya uongozi na wakaweza kuleta matunda makubwa katika jamii zao.
Mbali ya kutatua changamoto hizo, ZAFELA imefanikiwa kuibua viongozi watarajiwa ambao wamepata elimu na hamasa ya kuwania nafasi za uongozi kupitia jitihada zinazochukuliwa na wahamasishaji jamii kama Wadhfat Salum anavyoeleza.
Kwa majina anaitwa Walfat Salum Makame, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Sheria kilichokuwepo Kwerekwe kwa Kificho. Na napenda kuzungumzia dhana ya uongozi kama ni utaratibu ama uhamasishaji wa kundi fulani Ambalo kundi hilo litaweza kushirikiana kwa pamoja ili kufikia malengo ya jamii husika. Matukio ambayo nayafanya pamoja na kujishughulisha na mabonanza mbalimbali ya mambo ya wanawake, pia kujikita katika taasisi mbalimbali ambazo zinashughulikia ama zinaratibu mambo ya wanawake. Pia najishughulisha na makongamano na vitu ambavyo serikali vinaweza kutoa kama fursa kwa mwanamke. Ari hii imeanza baada ya kuingia katika kada ya sheria ama ngazi ya elimu ya chuo kikuu. Imenipa ari hii kutokana na kuona sheria imejitahidi kumzungumzia mwanamke kama ni chachu ama ni fursa pekee ya jamii kufanikiwa katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Tukiangalia hata ZAFELA pia inajishughulisha ama imejikita sana kumwangalia mwanamke katika swala zima la sheria. Nyadhifa ambayo natarajia kuishika ni waziri, kwa sababu nikiangalia sana mawaziri baada ya rais, akija makamu wa rais, akija waziri mkuu, ambao wanawajibika sana ama kufanya kazi za jamii ama kuifanya jamii iwe katika sehemu salama ama sehemu ya maendeleo ni mawaziri. Kwa hiyo mimi na hamu ama shauku kubwa ya kuwa waziri hapo baadaye.
Waandishi wa habari kwa nafasi yao pia wana mchango mkubwa katika kuwahamasisha wanawake kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi, na kwa kutambua hilo, ZAFELA imewafikia wanahabari na kusikiliza jitihada zao ambazo wanaendelea kuzichukua katika kumhamasisha mwanamke na masuala ya uongozi.
Mimi kama mwandishi wa habari, moja kati ya mchango wangu ni kuwaonesha wanawake kuwa wana nafasi pia ya kuongoza, kuwa viongozi, kutokana na uhalisia pia wa wanawake, kwa sababu mwanamke ni mama, na mama bila shaka ni nguzo katika familia. Basi hiyo pia inaonyesha kuwa mwanamke anaweza kuwa kiongozi. Ninapotengeneza labda vipindi au ninapotengeneza stories na makala mbalimbali, huwa naangazia wanawake ambao wamefanikiwa ili kuonesha wale ambao hawajafanikiwa kuwa wana nafasi ya kuweza kupiga hatua nao kuweza kufanikiwa.
Mimi ni mwandishi wa habari na huwa napenda sana kumtangaza mwanamke mwenzangu aliye katika ngazi ya uongozi, kwa sababu nikimtangaza mwanamke mwenzangu nahisi kama nimeitangaza jamii nzima.
Tunaona kwamba kuna baadhi ya wanawake hawajapata bado elimu ya kujitoa katika masuala mazima ya uongozi. Kwa hiyo tumeona ipo haja ya kutengeneza makala na taarifa mbalimbali za kuwafanya wale wanawake kujiingiza katika masuala mazima ya uongozi na kuwa viongozi bora na viongozi imara.
Kwa upande wa Hits FM tumekuwa tukihakikisha kwamba hata zile mada zetu tunazoziandaa zinakuwa ni sehemu ya wanawake kushiriki. Tunaandaa mada kuhusiana na masuala hayo ya uongozi na wanawake wanakuwa wanashiriki kuhakikisha kwamba wanatoa maoni yao, lakini wanahamasika kwenye kujitokeza katika nafasi hizi za uongozi. Kwa hiyo tumekuwa na mchango huo wa kuelimisha zaidi jamii, kuelimisha zaidi au wanawake waweze kushiriki katika nafasi za uongozi.
Kuna matarajio mengi kupitia mradi huo na bila shaka kufikia malengo ya mradi huo ni jambo linalowezekana kama inavyofafanuliwa.
Mpaka sasa tumeshapita lile lengo kwa sababu tayari tumeshawapitia watu zaidi ya 4,000 na tumewapitia kwa njia ya kwenda kwenye mikutano ya kijamii, lakini kutumia vyombo vya habari, na pia tunafanya uhamasishaji kupitia vyama vya siasa, kwa sababu lengo ni pamoja na kwamba ili mwanamke aweze kushiriki katika uongozi, na tunajua kwamba uongozi wa kisiasa kwetu lazima uwe mtu aingie katika chama. Kwa hiyo tumekaa na vyama vya siasa na kukaa nao pamoja na kuangalia changamoto gani ambazo wanawake zinawakumba ili wasiweze kuingia katika uongozi, ambapo tukagundua kwamba kuna masuala ya rushwa ya ngono, lakini pia mifumo ya utawala, lakini pia tukagundua kwamba katiba za vyama hazijatoa nafasi ya moja kwa moja kuweza kuwaingiza wanawake katika uongozi. Lakini pia tukaangalia na sheria za nchi ambazo kwa namna moja au nyingine nazo kuna baadhi ya sheria ambazo hazijambana moja kwa moja, lakini pia hazijatoa fursa ya wazi kwa mwanamke kuingia katika uongozi, vitu ambavyo sasa unakuta kwamba visababishi ambavyo vinamfanya mwanamke ashindwe kuingia katika uongozi.
Katika kupita mikutano yetu humo tukihamasisha jamii, watu wa kina mama wengi wamejitokeza. Tuna wanawake wasiopungua 40 Wamejitokeza mwaka huu kutaka kuletea nia ya kugombania nafasi mbalimbali ikiwemo wadiwani, uwakilishi na hata ubunge. Na kwa kweli wamehamasika sana, yaani kila siku mbili tatu wanatupigia simu kutuuliza kinachoendelea, kipi wafanye, wajipange vipi. Inaonekana wanaohamasa sasa kwa tayari wanataka kufanya shughuli za kuona kama nao wanashika nafasi za uongozi.
Baada ya mradi huu tunategemea taasisi zihamasike na zenyewe na zibadilishe mitazamo, wanawake wapate fursa mbalimbali, vyombo vya habari viwape wanawake fursa mbalimbali za kuzungumza. Watoto wa kike na wenyewe wao wamebadilika sana, wawezi kugombea nafasi katika ngazi mbalimbali. Jamii iache kuona wanawake wanaongea kwenye nafasi za uongozi kwamba wanawake ni watu ambao wameenda kinyume na silka na mila za Mzanzibari ama na dini. Kwa hiyo baada ya hapo nadhani maisha yatakuwa mazuri, kutoka kuna usawa wa kijinsia, tufikie hadi iwe yani mwanamke ama mwanamume akigombea angaliwe kwa uwezo wake, angalie kwa sifa zake, na sio kuangaliwa kwamba huyu mwanamke, huyu mwanamume.
Wakati tunaanza mradi, taarifa za awali zilionyesha kwamba wanawake wana 15% ya ushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi. Yaani nikizungumzia nafasi mbalimbali za uongozi ni kuanzia ngazi ya sheha, madiwani, mpaka ngazi za juu kwa mawakilishi na wabunge, ambao tulikuwa na 15%. Kwa hiyo kupitia harakati hizi ambazo tuna miaka miwili sasa hivi, tumeweza kuwajengea wananchi uwezo kuweza kutambua haki zao, kuweza kudai haki zao za uongozi, lakini kuweza kuwapa hamasa juu ya namna ya kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi. Mpaka kufikia Disemba 2021, basi tathmini yetu imeonyesha kwamba ni 18%, kutoka 15 mpaka 18% tayari ni wanawake ambao wameshika nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo ni mafanikio ya mwanzo. Unaweza ukaiona ni asilimia ndogo, lakini asilimia kubwa, 15 mpaka 18 imetokana na effort mbalimbali, si za TAMWA tu, lakini na wadau mbalimbali ambao tunaunga nguvu pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba malengo yetu yanafikiwa, kwa sababu TAMWA kama TAMWA hatuwezi kufikia malengo peke yetu, isipokuwa tunaunga nguvu ya pamoja na taasisi mbalimbali ambazo tunahakikisha kwamba nguvu ya pamoja ndio itatufikisha kule ambako tunakutaka.
Aidha, katika kuhakikisha mwanamke anaendelea kuimarika kwa kushiriki nyadhifa mbalimbali za uongozi, watekelezaji wa mradi huo na haya ya kusema.
Kwanza tutoe mwito kwa serikali kuona waongeze jitihada za kuboresha miundombinu ya upatikanaji huduma za jamii zikiwemo masuala ya maji, umeme na madarasa ya kusoma elimu ya watu wazima. Hii naomba serikali ijitahidi basi kuongeza jitihada kila shehia ambazo watu wapo na wanahitaji mahitaji haya basi waweze kuboresha, kwa sababu tumeona maeneo mengi tu kwamba wanawake wanapiga kelele masuala ya maji, wanawake wanapiga kelele masuala ya umeme na vitu kama hivyo hapo, lakini pia ile madarasa ya elimu ya watu wazima yanahitajika. Kwa hivyo tuseme kwamba serikali tusaidie sasa kuona tunakamilisha haya mahitaji ya jamii, ili wapate muda sasa, badala kwa kila time kukimbilia visimani, kila time kukimbilia huduma za jamii, basi wapate muda kushiriki mikutano ya kijamii, mikutano na masheha, ili mwisho wa siku nao wajijenge uwezo wa kuweza kutaka maslahi mengine ya ziada.
Rais Samia aliwahi kusema kwamba yeye pamoja na kwamba ana nafasi kubwa ya uongozi, lakini anapokuwa kwa mume wake yeye bado anabaki kuwa ni mke. Kwa hiyo hakumaanisha kwamba anakuwa chini kwa maana ya chini kwamba ni mnyonge, hapana, lakini anakuwa ni mtu mwenye heshima ya kumheshimu mume wake, kuheshimu familia yake, lakini na kila mtu katika jamii, ukiachilia mbali nafasi yake kubwa ya uongozi. Kwa hiyo tuna mifano mingi sana ya kuiga, na kwa mifano hiyo sasa itoshe tu kusema kwamba wanawake wapatiwe nafasi waweze kushiriki kwenye masuala haya, kwa sababu tuna kila sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu Mungu alivyoumba vitu aliumba vitu vingi sana viwili viwili, kaumba ardhi, akaumba na mbingu, kaumba moto, akaumba na pepo, akaumba mwanamke, kaumba mwanaume. Maana yake hii ni kwamba hivi vitu viwili vikae kwa pamoja viweze kushirikiana ili viweze kutengeneza mazao ambayo ni bora kabisa, kwa sababu kama zao linatengenezwa kwa upande mmoja, hili litafifia na halitoweza kwenda mbele.
Wakati wote tuwe tunazungumza kuhusu wanawake, tuwe tunawasemea wanawake, lakini wao wenyewe wawe wanazungumzia masuala yao muhimu ambayo yanawaathiri, lakini wao wenyewe pia wawe tayari kabisa kugombea nafasi mbalimbali. Na hivyo basi tumeutengeneza kwamba wanawake wawe wa kutengeneza zile vikundi vyao vya kwenye jamii, Citizen Brigade, ili moja kwa moja wawe wanajua nini kinaendelea kwenye jamii yao, wawe wanashiriki.
Wawe wanahoji kwa mfano masuala mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii yao katika ngazi mbalimbali za sheria, ya wilaya, ya kitaifa. Na kufanya hivyo ndio inawajengea kujiamini zaidi, na kufanya hivyo kunawafanya wawe wanaweza kujua masuala mbalimbali ambayo jamii yamo na sera, kwa sababu kama unataka kugombea kwenye nafasi yoyote lazima uwe na kizungumza, lazima uwe kuna kitu ambacho kinakusukuma. Na je, ukipewa nafasi kuzungumzia ni kitu gani hicho, utakuwa una uwezo mawanda gani mapana ya kuweza kulizungumzia hilo jambo. Kwa hiyo unajua hasa jamii yako, wewe unajua sera za nchi yako, sheria kadhaa ambazo zinahusiana na jambo lile fulani.
Mi ni kuwahakikishia tu ubalozi wa Norway kwamba hawajakosea kutoa pesa zao kwa TAMWA kwa kushirikiana na ZAFELA pamoja na PEGAO katika kutekeleza huu mradi, kwa sababu hizi taasisi tatu kwa pamoja ni taasisi ambazo zina umahiri zaidi katika kufanya masuala ya uongozi, lakini ni taasisi ambazo zinaaminika na zina mchango mkubwa katika jamii. Kwa hiyo kuwaamini na kuwapa fedha kwa ajili ya kutekeleza huu mradi ni pahali sahihi, lakini pia pale tutakaporudi na kuhitaji kwamba labda watusapoti zaidi, basi nafikiri wanahitajika kufanya hivyo, lakini si kwa wao tu, na mashirika mengine ambayo kwa namna moja au nyingine wana nia ya kumkuza mwanamke au kutetea haki za wanawake katika masuala ya uongozi na masuala mengine, basi nao pia wanakaribishwa kuunga mkono katika jitihada hizi.
Na kwa kufuatia mchango unaotolewa na Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA chini ya mradi wa kuwaimarisha wanawake katika uongozi, yani Strengthen Women in Leadership SWIL, tunaweza kusema kuwa safari ya kuwakomboa wanawake na uongozi bado inaendelea. Hivyo ni vyema jamii kushirikiana katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinamrejesha nyuma mwanamke ili kuhakikisha kuwa wanawake wanazingatiwa kuwa ni watu walio imara katika masuala ya demokrasia na uongozi. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika makala hii. Kumbuka tu makala yetu ilijikita kuzungumzia juu ya mradi wa kuwaimarisha wanawake katika uongozi, na kwa niaba ya Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA, niliyekusimulia makala hii ni mimi Nusra Shaban. Nasema asante sana kwa kuisikiliza na kuitazama makala hii.